Zaidi ya miaka 100 zao la majani chai limekuwa likilimwa humu nchini. Hii ni baada ya zao hili kuanza kulimwa mwaka 1903 katika maeneo ya Limuru. Kwa sasa zao hili linalimwa katika maeneo mengi yaliyo kwenye nyanda za juu. Leo Akili Shambani tunaenda moja kwa moja hadi kaunti ya Murang'a tuangalie kilimo cha majani chai. Karibu. Naam, kwa mara nyingine tena Akili Shambani tumekita kambi katika shamba la Bwana Apollo Gumo Thuo, na leo ama wiki hii tukiangazia kilimo cha majani chai. Lakini wiki jana Masai alituambia tujiulize hii mbolea fertilizer inatoka wapi?
Ii.
Ulijiuliza ukapata jibu?
So kujua ya alafu hii ati nasema hii ni inakuaga ile kama unga inadanganya mimi.
Hukujua? Hii ni majani chai. Ile chai unakunywa. Si kudanganya, sasa ndio hii inalimwa hapa alafu inapelekwa kiwandani.
Oh, inapelekwa inatengenezwa hivyo.
Ehe, lakini hapa wanalima.
Unajua mimi ilikuwa inajiuliza namna hivi. Kwani hizi watu yote iko na ndege? Hii inakaa kuwanja ya ndege. Ile ya kifotefa, ile ya kusunguruka hivi.
Umejua sasa.
Hii
Bwana Thuo, tunashukuru sana bado kutualika kwenye shamba lako tukiangazia kilimo cha majani chai. Lakini tuambie kwanza, ulituacha na swali wiki jana. Hii fertilizer inatoka wapi?
Fertilizer itoka ni maganda baada ya kutengeneza zile vitu za kutengeneza bomu.
Ehe.
Hiyo ndio waste. Ule mwanzilishi alitengeneza fertilizer, alijua fertilizer ni muhimu. Baada ya kutengeneza fertilizer kule, wa kutengeneza bomb pale, wakapurusha hiyo maganda takataka yao pahali. Hata ni jina na sahau yake. Alikuwa akaona nyasi imemea green sana. Akasema kumbe hii kitu inaweza kuwa nzuri na shamba.
Inaweza kuwa shambani.
Kwenda wakapima wakaona iko na nitrogen mingi na iko na phosphorus na iko na vitu mingi, wakaanza kutengeneza fertilizer.
Aha.
Lakini tunasikia imetoka kwa wapi?
inarufuka inatoa moto.
Tunaona ni maganda hiyo.
Hiyo nitafanya research.
Kwa hivyo fikiria, sasa hilo sijui kama umeshai kuona pahali imepigwa na bomu.
Vile panakaa.
Pale pana hata hakuna kitu inamea hapo. Lakini hii ni maganda yake. Si unaona? Ndio unakuta mchanga yetu inabaki hivi baada ya kulima na fertilizer.
Bwana Thuo ametuambia, mimi naona nitafanya utafiti kivyangu.
Ni kweli. Ni kweli hiyo ya kupiga bomb ilikuwaga.
Ulikuanga wewe ulikuwa?
Siku ile ilikuwaga 1862.
Usitudanganye.
Sisi ilikuwa.
Nitafanya utafiti kivyangu alafu nitakwambia. Hiyo ni maoni yake Bwana Thuo. Hata hivyo tunashukuru sana Bwana Thuo, tuachane na hayo. Leo tuangazie kilimo cha majani chai. Na ukatuambia kwamba haya majani chai pia vile vile unafanya kilimo cha kiasili. Kwani majani chai yako nikiangalia ya mashamba mengine, mimi naona yanafanana. Tofauti iko wapi?
Tofauti ni ile kitu iko chini na uzito yake. Unaweza kuona kama tunafanana, ukuta ingine hata inatoka, lakini tukienda kwa center yangu ni mzito. Ni kidogo ikionekana, lakini mzito juu ya hii.
Aha.
Wale Labda wameweka fertilizer mingi ikakuwa na nitrogen mingi. Kwa hivyo hiyo ikipikwa tu na jua kidogo ama joto kidogo inakuwa light. Lakini yangu hata ukiweka kwa jua bado ni mzito.
Aha.
So imekula nutrients zile zinatakikana.
Umeniambia tofauti ni hii udongo. Na nikiangalia huu udongo, hebu nipe kidogo nione.
Haya
Nikiangalia wenye udongo ni mweusi, una wadudu, nikiangalia hapa kuna wadudu wanaonekana kwenye huu udongo. Umefanya vipi udongo ukawa tofauti?
ni ile ile tu umeona pale natengeneza.
Mhm.
Na kujanga naweka kidogo kidogo hapa, alafu ile matawi sasa ile unachuna sio yote mzuri, kuna ingine unaangusha chini hivyo.
Mm. Mhm.
Na ukilima hiyo takataka yote unaiacha huko. Sasa inaanza kuingia jikoni yake yeye mwenyewe natural. Hii ni maneno ya kimungu. Sasa anaanza kutengeneza kama vile forest, vile nilikwambia forest.
Mhm.
Yes, vile leaves zinaanguka na miti zinakuja zinaoza, zikioza kuna vitu zinapigananga na hizo nutrients kwa mchanga.
Ehe. Ehe. Mhm. Mhm.
Sasa kama hii majani ikikatwa, hatuchukuangi hiyo kuni. Hiyo kuni tunakanyangia hapa chini.
Aha.
Lakini ukiangalia saa hii huwezi pata hata kuni hata moja.
Mm.
Hizo vitu zote zimeoza.
Mm.
Kwa hivyo majani yanakuwa kama forest.
Eh, hawa wadudu hawezi toboa mtu mkono, naona wanatembea tembea.
Yes. Hawa ni
Hawezi to.
Kwanza hiyo.
beneficial. Hawa ni wazuri sana hawa.
Hii
Umeona Masai kwanza, wewe nyanyua, weka mkono wako nikuwekee.
nataka wewe aguse ionyeshe. Unaona hii? Anaweza chimba hivi atokelezea hapa. Ila
Allah.
Hawezi.
anachimbaga mchanga.
Eh.
Hii.
Hawezi.
Oh, hawa kazi yao ni kutengeneza udongo, sio?
Ukinuzia hii na ile mchanga kutoka msituni iko sawa sawa.
Mm. Mm.
Yaani ni kuonyesha mchanga yangu haina kemikali yote.
Ina kaharufu fulani. Ehe. Aha. Na basi unapopeleka kiwandani bei yake ni tofauti ama ni sawa na ya wale wengine?
Hawajafikia hiyo.
Mm.
Unajua sasa mimi nikiwa peke yangu ni kilimo na mimi nataka kilo mingi. Hiyo ni siri yangu, nataka kilo mingi. Na sitaki kutumia kemikali yote. Kwa hiyo what do I do?
Mhm.
Nitengeneze mchanga, majani yangu ipelekane na wale wananunua fertilizer.
Mhm.
Lakini siku zitakuja, kama sasa unasikia maneno ya Ukraine. Ukraine alikuwa mmoja wa wale wana provide sisi na fertilizer. Wakiendelea na hiyo na Russia, wakiendelea na hiyo vita tutapata fertilizer. Tutafanya nini?
Hata
Juu
Na lazima
anaanza kukosa.
hiyo fertilizer sasa haikuji.
tulime. Lazima tulime.
Serikali hata ikitaka haitaweza kutuletea sisi wote fertilizer. What do you do?
Mm.
Lakini already sasa ile watu watakuwa kufikiria watafanya nini, already mimi nimeingia.
Wewe ushapata solution.
Sasa watakuja, mimi nimepata suluhisho.
Ehe.
Yes.
Na unasema kwamba majani yako ni tofauti, unapata kilo nyingi. Vipi nayo utamu inakuwa tofauti? Okay, hiyo ndio kwamba wanachanganya yote, umesema kwamba bado hawajafikia hapo.
Wanaenda huko wanachanganya, lakini pia kwa branding unaweza kuta sisi tuko among number 3 kwa taste ya chai factory yetu.
Ehe. Eh. Mm. Mm.
Lakini kama tungesikizana tuseme hii factory yetu ya Ikumbi watu waanze organic farming ya tea, nafikiri tunaweza kuja namba 1.
Mm. Mhm. Mhm. Kabla tujaangazia kwa kina kilimo cha majani chai chenyewe, unasema kwamba siri ni kupata uzito, majani yako yanakuwa mazito. Hapa mwanzo ilikuwa inatoa kilo kiasi gani na sasa inatoa kiasi gani?
Uzito after all, kiasi haitakikani ati ujue kuna na acres.
Eh.
Bora tu uwe na ndogo, lakini una compete na mtu ako na like let's say kama hii ni kama almost 1 acre yote ya tea kama hii sehemu.
Ehe. Eh.
Unaweza kuta zile kilo zinatoka hapa, mimi na compete na mtu ako na 2 acres ya tea.
Mm. Ah.
Yes.
Hebu tupate mfano Bwana Thuo, kama hapo uliposimama mwanzo ilikuwa inatoa kilo ngapi na baada ya kutumia organic farming sasa hivi nakupa kilo ngapi?
Hiyo ka sehemu kutoka kwa hiyo njia umesimama mpaka pale ilikuwa inatoa 38 kgs per one picking.
Eh. Mhm. Mhm.
Lakini siku hizi hiyo the same ground pale mimi nasimama na mpaka pale inatoa 60,
Eh. Karibu mara mbili.
karibu mara mbili.
Ni mbili.
Na nikiendelea mimi najua itatoka zaidi.
Eh. Aha. Kwa hiyo ndio siri.
Yes. Hiyo ndio siri.
Ehe.
Yes.
Naamini kwamba umepata.
Hakuna kitu nimeongeza ati ya majani mengine nikaongeza.
Ehe. Ah ah, ni yale yale.
It is the same bushes, the same tea.
Ehe. Ehe.
Sasa bora tu utengeneze mchanga wakati wa kupeleka huko iko uzito.
Ehe.
Tena labor, kasho, utapata shida.
Kilo zako ni nyingi.
Utapata shida sababu wale wameonja wakakuja hapa wakachuna.
Kwa nini? Mm.
Wamejua nikienda kwa mzee Gumba, by saa 6 nimetengeneza 60 bob, 600 yangu.
Mm. O, kwa sababu ya
Sababu kilo moja ni 10 shillings.
na hizo pesa kilo ni nyingi sasa.
Sasa akishinda hapa, kuna mmoja anaweza shinda hapa atoe 38.
Mhm.
Yeye akikuja shinda hapa mpaka pale ni 60. Kwa hivyo ule kuna 380, huyu kuna 600.
Yeye amepata pesa nyingi zaidi.
Kwa hivyo wewe utaenda kutafuta mtu, watajileta kwako.
Watajileta wenyewe.
Sasa hapo utaanza hata maringo kidogo.
Ehe.
Karibu tuanze kuitisha certificate sasa.
Eh? Ya ile
Ya
Wewe
inatoa mingi.
kuchuna.
umesomea wapi?
Umesomea wapi?
Umesomea, umefanya wapi?
Eh.
Ehe.
Sababu wewe umetengeneza shamba yako.
Ehe. Eh.
You don't need kwenda kutafuta cashew.
Ni kweli.
Juu inajitangazia yenyewe, yenyewe inajilipa.
Wenyewe wanakutafuta.
Watu inapigana pale asubuhi.
Eh.
Patia sisi kazi.
Ehe.
Mimi nimechuna sijui Kericho, sijui nimechuna wapi.
Eh.
Nilikuwa kwa Brooke Bond, unamwambia hapana.
Eh.
Nichukua kikapu ingia hiyo line.
Ehe.
Kufikia mwisho namwambia, ah, wewe sasa wewe ndio utachuna.
Ehe.
Nimeona mchuno.
Umemfanyia test.
Mchuno wako nimeona ni mzuri.
Na iko mtu inaweza chuna itoe 62 ama 70.
Hata 70 hata 100.
Ah.
Yes.
Na ingine inaweza kuja ifunguse.
Oh, kuna mwingine anaweza kuja the same farm akutolea 28.
We. Kwa kumbe uchunaji pia kuna aha.
Sababu ile vitu mingi ni kuharibu. Kuna style ya hii kitu kichukua, hapana gwarusa ile ati majani tunaweka unatupa zile hazitatoka.
Eh.
Hiyo unaua.
Mhm.
Sababu ukiangalia hiyo majani, si unaona hii ni mtoto.
Mm.
Ukiangalia sio pana rika moja na huyu, hapana rika moja na huyu.
Mm. Mm.
Sasa kama huyu sasa amekaribia kuchuna, lakini kama ningekuja nifanye hivi mpaka huyo mtoto nimemharibu.
Mhm. Umeharibu mpaka na mtoto eh.
Yes.
Hey, mimi ukiniambia nichune nitachuna yote na yote.
Majani inatakikana every 7 days, 4 to 7 days unarudi ndani.
Mm. Mm. Mhm.
Yes.
Aha.
Pick what is mature.
Mhm.
Ukishachukua ile kitu mature, next after 4 6 days unarudi huku.
Sasa umesema hiyo kusema kumachoma kukoma. Umesema kama huyu ni mtoto.
Kama huyo sasa huyo ni goja siku.
Eh. Ah, karibu anakomaa. Mhm.
Karibu kama tukifikia leo ni Thursday, kufikia Saturday atakuwa ako chonjo.
Eh. Mhm. Atakuwa anachunwa sasa.
Ako chonjo. Lakini kama huyu ako sasa chonjo huyu.
Eh, ehe. Huyu
Na hizi?
Na kufikia Saturday anaweza kuwa amepita.
oh.
Hizi?
Ah.
Huyo sasa ni maganda ya kutupa chini.
Hizi hizi?
Oh.
Ah, hiyo usiweke.
Hizi sasa zimekomaa hizo ni ngumu.
Hiyo ni ngumu. Inatakana ni kuonyesha, inatakana kitu mbili and a third.
Mhm. Mhm.
That way.
Lakini ulimaji, utayarishaji wa shamba la majani chai, kama nataka kuanza kupanda majani chai, unafaa kuzingatia mambo gani?
Sana sana ni utoe kwekwe, alafu upime majani yako.
Eh.
Hii majani iko, unajua ile majani chai ni mti kama ile zinapandwa forest. It's only ati ile kitu inachunwa hapo iko na taste fulani na iko na market fulani.
Mhm.
Kwa hivyo wewe ukisha prepare your land na ujue uko kwa zone yenye chai yenye baridi na mvua mingi, bora uchimbe tu, utayarishe, utengeneze shamba yako, utoe kwekwe nini yote.
Mm. Mm. Mm.
Sasa uanze kupima kulingana na vipimo zile zinaonekana.
Vipimo vinavyosaa. Na
Niko na swali. Inasema inapandwa. Si ni kweli? Inapandwa tena baada ya siku ngapi?
Ukishapanda
Ndio itoa hii ipandwe tena.
Oh, yani inakaa shambani muda gani kabla haujatoa na aha, ehe.
3 years ndio inakuja na hii panga, unaitoa unafyeka sasa, unafanya pruning sasa, na iko na levels zile unakata, iko fit, si unatoa ati kama nyasi ati unakuja tipo hapo, no, inaendanga 18 22, no 18 20 22 24 26 28,
Unafyeka kichaka. Oh, si unatoa yote. Mm. Aha.
Sasa ni miaka.
unarudi chini inches
Oh, hivi kutoshana.
kutoka ground.
Mhm.
Yes. Ya kwanza kabisa sasa ile nikata hii ilikuwa 18 inches.
Mm. Mm.
Kalikuwa kafupi hivi. Ndio unawachilia, unaanza kuvunja.
Mhm. Mm.
Unawachilia 2 inches, alafu sasa unavunjia hiyo 2 inches nyingine. Kwa hivyo hizi 2 inches unaziwacha kwa shamba, unachunia iko ready.
Mm.
Next time wakati wa kukata sasa utakatia hapa.
Mhm.
So unaona hii iliwacha stem, ukachuna hii iliko juu.
Mm.
Sasa utakatia hapa.
Mhm.
Hivyo hivyo, sasa ile itatoka utawacha 2 inches, uachilie imee tena 2 inches. Hiyo 2 inches unapika, una pluck na pluck kwa buying center. Siku ile itazeeka baada ya 3 years, ukuje sasa uweke hiyo level.
Ufyeke tena. Kama hii Oh.
Mwisho yake ni 28 inches.
Haya majani chai yako.
Saa hiyo 28 inches itakuwa pahali hapa hivi.
Ah.
Yes. So unaona sasa itakuwa ikiweka baridi.
Oh. Kwa hiyo haya bado yanaendelea kurefuka
Unarudisha. Unarudisha pale tena.
chini.
Naambia kwa kidogo wewe.
Yes, 24. Unaweza rudisha hata 24 inches.
Haya majani chai yako yana muda gani haya?
Hii kama iko na sio zamani sana.
Mm.
Nilipanda nikiwa, it was around 92.
92. Kwa hiyo kazi yako tu ni kuprune tu na kutengeneza udongo.
Yes. Kazi yangu ni kuprune tu na kutengeneza udongo.
Hiyo si zamani.
Hmm?
Si zamani, ni jana.
Nini? Ulikuwa umezaliwa?
Mimi naeleza 62 18 ilikuwaga.
Ni 92.
Nimepita kwenye mashamba mengine, tukija hapa kwako naona mashamba mengine ni miti tu imesimama ya majani chai na imekaa tu brown, imekauka.
Yeah.
Nini inafanya kitu kama hiyo?
Ni vile nilikuambia pale tu kila pale. Ukitengeneza bolea yako, yani mchanga yako, haipotezi maji haraka.
Mm. Mhm. Mhm.
Mchanga yote ikiwa na udongo ya kutosha, maji haitoroki haraka.
Mhm.
Sababu hata huko kuna wadudu wala wanaendelea factory yake huko. Wanakojoa, wanaenda choo huko. Sasa hiyo unyevu na unyevu ya hii kuna kaanga baridi saa yote huko chini. Ni baridi hata isipokuwa ni saa hii, kama ni wakati wa mvua ningekuwa na maji saa hii. Vile nimeingia ningekuwa nimejaa maji. Yes.
Majani chai ni mojawapo ya zao la kibiashara ambalo ni maarufu sana hapa kwetu nchini. Yanalimwa maeneo mbalimbali, kule Kericho kunasifika, Murang'a ndo hapa tunayaona kwa wingi. Pia atakuwa anatuambia haya majani chai yanapenda hali ya hewa gani, kwa sababu kwa kutembea kwangu Masai, nimeenda Kericho kuna baridi. Nimekuja hapa kuna baridi.
Nimekuja Narok.
Sijui kama naweza enda, sijui kama majani chai yanaweza pandwa Narok, sijajua.
Sijai kuona.
Umewahi ona?
Sijai.
Hata tatuambia Bwana Thuo, haya majani chai yanapandwa kwenye maeneo gani? Yanapenda hali ya hewa iko vipi?
Baridi, baridi kwa milima mlima. Kama sasa hapa Aberdare, just few kilometers kutoka hapa. Msitu ya Aberdare. Inapenda kwenye baridi, yes, high level.
Baridi. Aha.
Yes.
Oh, ndio maana majani chai mengi yamepandwa kuna milima, miteremko.
Yes, ukiangalia kama ile ilipandwa na Moi ilikuwa inaitwa Nyayo Tizo. Alipanda kwa mlima yote ya Aberdare hapo chini. Yote mpaka Nyeri, mpaka pale ya Aberdare imepita majani chai.
Majani chai iko hapo. Na kwa sababu pia ni kama miti vile umesema, naona pia inasaidia hiyo mambo ya kumomonyoka kwa udongo kwa sababu inashikilia.
Yes, inasaidia sana. Inasaidia sana.
Ndio maana napandwa kwenye milima.
Milima na kwenye mchanga aina hiyo. Lakini ukiunda mchanga, nikwambia siri yote iko kwa mchanga.
Aha.
Yes.
Mchanga tu.
Sasa hii ukiangalia hiyo mchanga nataka kupandia mboga na uangalie hii nimekuonyesha iko tofauti. Na bado naendelea kutengeneza mpaka hiyo mchanga iwe kama hiyo sasa unaona.
Kuna mzee mwingine nilimtembelea siku nyingine akalia akasema, mimi majani chai nilipanda sikupata faida, nikatoa, nikaamua kupanda kitu kingine. Wewe mbona bado unapanda majani chai?
Well, huyo anapenda kuuma kuliko mdomo yake.
Unamaanisha nini?
Yes, kuuma kuliko mdomo yake sababu sasa ile anasema tuseme mimi nimelipwa 21 shillings for instance.
Unamaanisha nini?
21 shillings. Nimechunisha hii majani na 10 shillings. Si nimelipa already mtu. Nimebaki na 10 shillings ama 11 shillings.
11. Na 10,
Okay, hiyo shilingi moja wanatoa huko kwa hasara zao za mafactory.
Unabaki shilingi 10.
Mimi nimebaki na shilingi 10, hata kama ni shilingi 9. Kwa hivyo huyu mtu huyu mwenye alichuna 60, huyu mwingine alikuwa pati ya katikati akachuna 50. Ukiangalia hiyo watu yote ukihesabu wameniwachia pesa ngapi? Mimi mwenyewe mimi nimewalipa na wameniwachia pesa ngapi? Tuseme for instance wamechuna kilo 200. Mimi kule kwa factory niko na times 20. Unaona? Hiyo ni about 4,000. 400 ama 4,000. Alafu mimi mwenyewe nusu yake nimewalipa.
Na ukabaki na nusu.
Nimebaki na hii nusu na hakuna, mimi sijachoka. Mwisho wa mwaka wakifanya hesabu yao huko, wakiona kuna faida ya wakulima, ndio naitanga bonus. The same kilos wananirushia kakitu. Hata kama ni shilingi 50, shilingi 40 wananitumia. Sasa hiyo nimepatiwa hii ya bonus.
Haujatokea jasho.
Sasa sijatumia yoyote sababu tulimalizana na ile ya mwezi ndio tulimalizana naye.
Hakuna leba.
Sasa hii ikikuja bonus ndio na tengenezanga, natumia kutengeneza mchanga, kuongezea bidii kwa mchanga, nazirudisha nikilipa mashule, colleges za watoto.
Aha. Kwa
Sasa mabaki narudi nayo kwa shamba.
Na umesema huu mmea umeupanda toka 1992, 1992.
Inaendelea na miaka kama ile ya mbele huko, hiyo ni ya 1980s 78, ile iko karibu na hiyo nyumba.
Ha? Kwani majani chai yanaweza kaa shambani kwa miaka mingapi?
Oh, miaka mingi. Kuna zingine mpaka za 19 kabla tupate uhuru. Yes, kuna zingine ya 54.
Hizi ililetwa na nani?
Ni mchanga tu.
Kuanzia hapo.
Hiyo ni ile ilipandwa na wakoloni.
Ililetwa na nani?
Hii ilikuwa ya koloni.
Aha.
Mzungu.
Hiyo ya. Sana sana ilitoka upande wa India.
Wakaondoka tukaendelea kumiliki mashamba.
India they were the first to plant tea na China. Sasa ikakuja pande ikiwa inatengenezwa, wakatengeneza research station ya huko upande wa Embu. Sasa wakakuja na majani ile iko inatoka na iko na grade.
Kwa hiyo siri ni kutunza mchanga peke yake.
Siri ni kutunza mchanga. Yes.
Siri ni kutunza mchanga.
Mkulima wote siri ni kutunza mchanga.
Aha.
Ujue, bora ujue fertilizer ni nini.
Utatunza.
Na mbolea ile ni nini.
Ni nini? Haya basi.
Ujue fertilizer ni ya kunyonga. Naye hii ni ya kutengeneza.
Ya kunaonesha.
Sasa wewe ujue ni utapeleka pande gani.
Utatumia gani? Haya basi, akili shambani kama kawaida, ubunifu pale shambani kwako. Unaweza kuwa kwa pengine labda una majani chai kama haya mzee Thuo, ama mmea mwingine ambao unakaa shambani muda mrefu, hata mimea muda mfupi.
Mahindi.
Hata mahindi si yanakaa mwaka mzima. Lakini tunaambiwa kwamba siri ni nini?
Miezi 6.
Unatunza vipi shamba lako? Siri ni udongo huu ambao unaweka mbegu alafu inamea na kupatia. Hiyo ndio siri. Unatunza vipi shamba lako? Hapo ndio hapo unafaa kufikiria kwamba ninafanya namna gani Masai.
Ni kweli. Ilikuwa nataka uliza swali. Kwa nini isinunue kitu ya kukata hizi ya kuchuna?
Ni watu wachune.
Ikuwe na wewe inaekelea pale, anakuja anachuna ana.
Kuna siri moja nataka kuibia maneno ya hii. Nilikwambia si ni miti. Nilikwambia is a tree. Ukiweka steel, sababu ile mashine unasema siko na steel.
Ni chuma.
Sasa nikiletea usi walikuwa wamejaribu Kericho. Na sasa wameanza kuajiri watu tena. Sababu hiyo mashine iko na labor kidogo. Juu mnaenda mkivuruta namna hii. Inaendelea kuchukua ile kitu yote iko juu. Lakini kwa mkono inachagua grade.
Aha. Ile mashine inachuna kila kitu.
Kwa hivyo hiyo yao ukisiaga na hii kisiagwa iwekwe kwa packing, hii yangu iko na taste. Sababu already nimeanza kuichagulia kwa shamba. Tena anything to do with steel, ikiguza tu hii hapo utarudi baada ya miezi 3. Kuchuna tena hapo.
Oh.
Lakini hii ya mkono every 7 days niko hapa, every 10 to 10 days.
Baada ya siku Baada ya siku 7, 10 umerudi, lakini ya chuma miezi 3.
Yes. Hii kwanza hata ningependa nifagie hivi na shamba ukuje sasa ile nimeikata hivi na shamba. Hapa nitarudi baada ya miezi 3.
Aha.
Ama zaidi. Kwa hivyo ndio unaona ni sawa tu na kuprune. Afadhali ukate basi.
Aha.
Kama ni miezi 3, juu hii tukikata ndikanga miezi 3.
Na inamea
Tunaanza kuchuna tena.
Inachuna
Kwa
kumea tena.
tena.
hivyo ukisema utuchunange na mashini hapo utarudi. Na wale wanachuna mashini wako na estate kutoka hapa mpaka sijui karibu Kangari huko.
Wakirudi huku kule kulimea.
Kule kumemea.
Aha.
Lakini production yao itarudi chini.
Ehe.
Yes. That's obvious.
Nanyi wakulima wadogo wadogo tuchune na mikono na majani yetu yawe na ubora mzuri.
Mkono. Na ningeomba pia serikali iangalie upande hiyo sana. Yes. Yes. Waanze kulipa watu haki yao. Waache kuwekelea hii majani maneno mingi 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 mingi, ukora ukora. Turudishiwe ile kitu yetu ile inatakikana. Yes.
Kuna kitu ulisema kwamba pia wewe mnaweka fertilizer kwenye haya majani chai.
Yeah.
Unasema si nyingi, lakini kiasi gani basi unaweka?
Kadogo tu, yani fertilizer ukiweka sana sana tuseme una activate those microorganisms kwa mchanga. Vile nimeitengeneza kuna vitu unajua sasa ikizidi imekula mpaka zimeshiba zimekaa hivi.
Zimerelax.
Zimerelax. Kukinyesha pia unajua sasa zimekula zimeshiba.
Zinatulia tu.
Sasa unamwagilia kadogo tu pap.
Kashtuke.
Sasa ikisikia mwasho mwasho ndio zinaamka zinaanza nini? Kukulana sasa. Na hii mizizi ya hii inapata nafasi chakula nyororo sana. Vile sasa zimeamuka inaanza kunyoosha ile chakula yake, mizizi nayo inakimbia, inaanza kukula sasa.
Inakimbia. Ehe. Na zinalala tu, mwenye ameshiba haamuki.
Lakini ukiwekelea hivi zitashiba zikae tu hivi. Zimelala zimeshiba.
Na hiyo mbolea ukiweka hiyo fertilizer unatupa tu kwenye matawi ama unainama chini?
Yes. Hapana, sio kwa matawi chini.
Aha.
Yes.
Oh.
Ukiwekelea kwa majani itachomeka.
Ah.
Ni kidogo tu unaweka tu chini, kama sasa tukisema mkono moja inatoka hapo huko mpaka huko karibu nusu.
Ehe. Ah, mkono mmoja pekee. Kwa ni kadogo tu kale kwa mbali.
Mkono, lakini unakuta mtu mwingine anatupa hapa hapa hapa.
Eh. Ah ah.
Sasa hiyo is excess. Kama ukiandikiwa dawa na daktari uandikiwe 1 times 3.
Eh. Daktari. Eh, na mimi 1 times 6.
Wewe ujue mimi nataka kupona haraka, kwa hivyo nitameza zote asubuhi, jioni nimeze zingine.
Unakufa.
Si unakufa. That's what exactly fertilizer inafanyanga.
Utakufa badala ya kupona.
Ukiambia wendeni weka fertilizer, watu wengine wanafikiria fertilizer mingi
Ndio inasaidia. Na hiyo ndio wengi tunafikiri hivyo.
ndio inasaidia, lakini kuua.
Aha. Unaweka baada ya muda gani? Huwa inawekwa baada ya muda gani?
Oh, 1 year
Kwa mwaka mara moja.
mara moja.
Aha.
Yes.
Huwa unaweka
Ni kweli naona hizo vitu msito msito na ngumu ngumu si inaharibu. Ninaona kama ile mtu ya Biblia ile ilikuwa inaitwa ile ya mti Zakayo.
Ni nani huyo?
Sinaona Zakayo ilifatiwa hizo nguo ya chuma siende ikapigane na Musa.
Ai, usinidanganye Masai tafadhali.
Alafu ikapiga yeye na mawe. Ni kweli?
Tafadhali, ni Daudi ndo alipewa nguo ya chuma akapiga Goliati. Zakayo alikuwa mfupi akapanda mti kuona Yesu. Wawe, rudi soma Biblia. Tukitafakari hayo, Bwana Apollo, wakati ambapo unaweka hiyo mbolea, unaweka wakati ambapo umeprune Ama wakati ambapo
The best time ni saa ile umeprune.
ndio inakupa nafasi vizuri.
Ndio inakupatia nafasi ya kupita sasa na gunia yako na ndoo yako na vipimo yako ikuje sawa.
Ehe. Aha.
For every 20 tree bushy inatakikana ndoo moja ya kilo 20.
Aha. Aha.
Ile imeiva kama hiyo umeona hapo, nafikiri umeipiga picha ukaiona.
Eh.
Hiyo sasa iko tayari.
Eh. Mhm.
Sasa mimi nikiprune, na prune, nawekelea ndoo moja ya kilo 20, napeleka 20 stems.
Mhm. Mm. Ehe. Aha.
Sio mingi, pia ukiipatia mingi itakaa kama hiyo mtu wa dawa.
Mm. Aha.
Yes.
Aha.
Itakula zaidi yaanze pia kukufa. Yaani ni kama ukukula ugali mingi na ule mtu amekula mayai mbili.
Anza kukufa. Eh.
Sasa nani wana ako na afya?
Eh. Ako na faida, alikula kidogo kuliko gali nyingi.
Ule wa mayai mbili ako na afya. Yes, sababu alikula kitu iko na afya.
Ehe.
Yes.
Sawa sawa, basi sisi tuseme ni jamani, mimi nimejifunza mengi sana kuhusiana na majani chai. Lakini Bwana Thuo, tunapomalizia, unaweza tushauri kwamba wengi tukumbatie kilimo cha majani chai ama hakina faida?
Kiko na faida.
Mhm.
Na ule mtu anakwambia haina faida, iko na faida.
Mm. Mhm.
Sababu kama ingekuwa na faida tungekuwa tumeing'oa kitambo, lakini iko inategemea matumizi yako wewe mwenyewe.
Mm. Faida. Aha.
Ile mzigo unawekelea, unawekelea school fees ya watoto hapo, unawekelea gari mzuri hapo, unataka bibi ya pili ya tatu, na hiyo hiyo majani.
Mhm.
Sasa si unaona unaharibu.
Kwa hiyo inategemea pia nguvu yako, eh?
Yes. Yes.
Aha, na matumizi yako.
Na matumizi yako.
Haya basi umejifunza kitu gani leo?
Hizi ni msitu.
Lakini huwezi enda panda nani Narok.
Kwa iko jua huko siwezi.
Umesema maeneo ya baridi. Huwezi panda.
Hata inaweza panda hizi huko ya jua ile laana.
Eh. Mm.
Inapeleka kwa jua namna gani?
Na tuko karibu tusahau jambo moja. Kunakuwa na mbegu tofauti za majani chai ama ni aina moja?
Ya hizi majani chai inakuwa na clone aina mingi. It is clones.
Ehe. Mm.
Clone hii ni tofauti, kuna ingine hata ukiangalia hapa kwa shamba, the best thing ni kumix clone.
Mm. Mm. Ah.
Kama ukiangalia hii miti haifanani na hii,
Oh. Eh. Ile inakaa yellow yellow, hii inakaa kijani.
nyepesi nyepesi na ni yellow yellow. Kuna ingine kama hii sasa, unaona hii tena haifanani na hii.
Eh. Eh. Oh.
Iko yani ukipanda, sababu kuna zingine weather haipendelei.
Mm, mhm. Mm.
Kuna tuseme kuja wakati wa jua, labda hii inaweza, hii clone inawezangwa na jua.
Mm. Aha.
Sasa hii wakati wa jua ndio inaokoa.
Ah. Kwa hiyo unachanganya yote.
Kunaweza kuja baridi, kunaweza kuja baridi mingi.
Ehe, nyingine la baridi
Sasa hizi zinalala, hii yenye inapenda baridi inaamuka.
inaokoa.
Kwa hivyo inakuokoa saa yote uko na majani chai.
Oh, aha.
Lakini ukuta watu wale wamepanda a single clone, kukuja ka ugonjwa kidogo kama kajua kidogo kawake tu, unakuta huyo mtu hana mazao.
Mm. Kanasumbua. Mm. Kwa ni vizuri kuchanganya, kumix.
It is good panda clone. Hata ni advisable kwa watu wa tea board.
Aha.
It is advisable kupanda different clones.
Mhm. Aha.
Yes.
Mhm.
Sasa unatoa kwa nursery iwe clones tofauti.
Mhm. Mhm. Na je, ukipeleka majani chai yako pale ushachuna imepelekwa, unapata pesa zako wakati huo huo ama unasubiria?
Unagojea 1 month.
Ah, baada ya mwezi mmoja unaenda benki ukitabasamu.
Tukifunga mwezi tuseme tuko March sasa.
Mm. Mm.
Tutafunga March.
Mhm.
Sasa hiyo pesa yake, hiyo pesa wataenda wakitengeneza huko majani yangu wakiuza.
Mm. Mm.
Mimi sasa nalipwa tarehe 5.
Aha.
Sasa sitaki kujua siku ile watauza ama siku ile
Ah ah. Wewe tarehe 5 unaenda kwenye benki ukitabasamu tu.
We shida yangu tu ni majani yangu, nikisikia gari pale majani yangu ipeleke.
Ehe.
Nipewe receipt.
Ehe. Ehe.
Nipeane kadi ipigwe na kompyuta, niingizwe ipewe huko na mimi nipewe receipt.
Mm. Ehe. Ehe.
Hiyo receipt na file.
Aha.
Kilo zao zipelekana zangu mwisho wa mwezi.
Eh. Ehe.
Basi namaliza.
Bas, wewe unatabasamu tu. Ehe.
Uliza yeye mbegu ananunuliwa wapi?
Mm. Amesikia mbegu.
Hii
Hii sio mbegu.
Mm.
kama mahindi hivi.
Hii ni cutting.
Mhm.
Yes.
Eh, haitwi mbegu. Curtain.
Haitwi mbegu, ni cutting.
Aha.
Inapandangwa kwa nursery.
Aha.
Inamaanisha namna gani?
Unakumbuka? Ehe. Mm.
Ukitaka tuseme unataka hii crow. Unaiwachilia.
Mm.
Kichuni hii fika sehemu kichuni inafika pahali kama hapo hivi.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Sitatoa mingi sana, nyepesi nyepesi, nakuja natoa hiyo yote, naenda na kata.
Eh. Eh. Ah. Aha.
Sasa hiyo cutting inakwenda imekaa, inakuanga imekaa ile inapandwa. Nitakuonyesha kwa mfano, lakini sio kama hii, ni kitu kama hii.
Mm.
Unaona? Kana kaanga hivi, lakini sio hii.
Mm.
Sasa ni ile imetengenezwa mzuri, unaingiza kwa makaratasi yenye mchanga, unafunikia na hama, Yes.
Aha. Wewe mkulima mwenyewe unajitengenezea mbegu zako.
Yes, unaweza jitengeneza.
Oho, haya basi muda ndio hivyo turuhusu, tungetaka tusikie mengi zaidi lakini muda uturuhusu.
Ama ununue. Kuna watu wanafanyanga that business.
Ehe. Wanauza, unaenda unaona kama iko tayari unakuja unapanda. Umesikia mengi kuhusiana na kilimo cha majani chai na kwamba yanapenda maeneo gani na jinsi ambavyo unaweza kufanya majani chai yako yawe mazito na kilo nyingi zaidi. Kama pengine wewe ni mkulima wa majani chai lakini hauko unavuna kilo za kutosha, kuna jinsi ambavyo unaweza tengeneza udongo wa shamba lako na sehemu ile ile kwa majani chai yale yale, lakini kilo zikawa nyingi zaidi, na hivyo ikifika wakati wa kulipwa unatembea tu kiuzito ukienda pale benki kuchukua hela zako. Hamna la ziada ndani ya Akili Shambani katika kaunti ya Murang'a ambapo tumekuwa kwenye shamba la Bwana Thuo. Na basi mimi niseme ni Masai. Tuseme ni vile haya hayaliwi, si majani chai kwa sasa hivi mpaka yapelekwe kiwandani.
Na watu ikichukua ikaushe itengeneze.
Wewe si kiwanda. Naitwa Enaeli Luseno, hadi juma lijalo. Kwa heri.
Ye na mimi ni ile moja tu Masai.
Masai.
Sisi itaonana kwa Westford. Naitwa Westford. Westford hiyo ingine. Sisi ikianza ikauka.